Ya wafanyakazi hao wamesema tangu mwezi Juni mwaka huu mwajiri aliahidi kulipa stahiki zao mwezi Agasti mwaka huu, lakini mpaka sasa bado anawapiga danadana.
Mmoja wa wafanyakazi wa hii kampuni ambao walipunguzwa kazi, na tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, tunafuatilia maslahi yetu ambayo tulitakiwa kulipwa toka mwezi Juni na wengine toka Mei. Na muktadha wa hili swala ni kwamba wafanyakazi tumekuwa tukidai mishahara yetu toka mwezi Mei baadhi, lakini wengi ni kuanzia mwezi Juni. Tumekuwa tukipigwa danadana, tumeambiwa tungelipwa mwezi Juni, imefika Juni hatujalipwa. Mwezi Juni huo ikabidi tukae kikao na viongozi wa serikali ikiwemo mkuu wa wilaya, mwajiri akaahidi atalipa kila kitu ikifika mwezi Agosti. Imefika Agosti hajalipa tena. Sasa imebidi tuje hapa ili tujue sasa nini hatima yetu. Sasa tumekuja hapa bado tunapigwa stori zile zile, anaonesha kwamba hajui lini atalipa. Sasa sisi kama wafanyakazi tumeona kwamba sasa stori zimezidi, kitu ambacho tumeamua kama wafanyakazi tumempa notisi ya mwisho kwamba tunampa siku 14. Baada ya hizo siku 14 asipoweza kutulipa madai yetu, tunaenda mahakamani ili mahakama sasa iweze kutupatia mahitaji yetu.
Niko hapa kudai haki zangu ambazo nilistopishwa kazi tangu Juni 30, lakini mpaka sasa hatujalipwa, na tupo hapa kuangalia tena nini tulichoahidiwa, lakini majibu bado hayajapatikana rasmi, na ndio hivyo tumeomba maombi yetu ndani ya siku 14.
Tulioondolewa bila ridhaa. Kampuni inalalamika kwamba haina pesa, inazungusha watu, lakini kampuni ina hela kwa sababu kuna wafanyakazi pia wapo na wanalipwa mishahara, wanalipwa nauli na wanalipiwa hadi nyumba. Iweje tena leo wanasema mpaka bodi ikae, wakati kampuni hii kuna watu wanalipwa pesa?
Kwa upande wake, afisa kazi mfawidhi mkoa wa Kilimanjaro Emi Kalenga amekiri kuwepo kwa mgogoro huo wa wafanyakazi na mwajiri pamoja na kumpa mwajiri notisi ya siku 14 awe amewalipa stahiki zao, vinginevyo watapeleka mgogoro huo Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Pamoja na uvumilivu wao wameona kwamba hawataweza kuendelea kusubiri mpaka Disemba. Kwa hiyo wametoa demand note kumtaka huyo mwekezaji kuweza kulipa ndani ya siku 14. Lakini pia wasipoweza kufanikishiwa hicho wanachotamani kifanyike, wako tayari kufungua mgogoro Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, mamlaka ambayo inasikiliza migogoro na kutatua migogoro sehemu za kazi ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ambayo imeundwa chini ya sheria ya taasisi za kazi. Ni sura 300 kama ilivyofanyiwa mapitio 2023. Kwa hiyo wako sahihi kabisa kwamba wamempa demand note, lakini wana haki ya kufungua mgogoro wao katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Sisi leo tulikuja hapa tu kwa ajili ya kushauri ili swala linakuwa haliko, sisi tumefungwa mikono, hatuwezi kulitatua, hatuwezi kusema chochote kwa sababu mamlaka husika ni Tume ya Usuluhishi. Kwa hiyo tumewashauri na tumeona walichokifanya ni sahihi. Kwa hiyo tunasubiri hizo siku 14 watakuja pale Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ili waweze kupata taratibu za kufungua mgogoro wao.
Mwanasheria wa kampuni hiyo John Munisi amesema wamejaribu kutafuta suluhu ya mgogoro huo na wafanyakazi imeshindikana, hivyo kampuni imejipanga kutoa tamko kimaandishi juu ya hatima ya mgogoro huo.
Na kwa sasa hivi kampuni iko tayari kutoa tamko, lakini itatoa katika namna ambayo ni ya statement. Kwa hiyo tuipe muda mchache, itawasilisha kwa njia ya maandishi statement nzima. Lakini kiuhalisia ni kwamba taratibu zote zimefuatwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumejaribu kufikia kwenye makubaliano, lakini naona imeshindikana. Kwa hiyo taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa. Kwa ajili ya maendelezo mengine utapatikana mwongozo kupitia.
Hatua hiyo imefikiwa na wafanyakazi hao leo Septemba 4 baada ya juhudi za wafanyakazi hao za kudai haki zao kwa njia ya mazungumzo na mwajiri wao kuto.